Na mtazamaji, karibu sana katika makala ya Usijesahau, ambapo mtazamaji tunauliza, je, unafahamu jina la mji wako ama jina la mahali unakoishi lilitokana na nini, au kwako tu ni jina la kawaida? Je, jina hilo mtazamaji lina maana yoyote kwa sasa kwa watu wanaoishi hapo na hata kwa wageni wanaozuru eneo hilo? Basi kila siku ya Jumatatu na Jumanne kwenye makala ya Usijesahau tunaangazia baadhi ya majina za miji au mitaa na sababu za kupewa majina hayo. Hii leo mtazamaji, tunaangazia eneo la Ngara lililoko kaunti ya Nairobi. Nilizuru mtaa wa Ngara ili kutaka kujua kwa nini eneo linaitwa Ngara, na wengi wa wakazi hawakuwa na ufahamu wowote, ila mzee Jimmy Wa Muthoni ambaye ni mzaliwa wa Ngara alinieleza jina Ngara lilitokana na nini. Hebu msikie.
Ngara inaitwa Ngara kwa sababu ya mzee moja alitoka Mombasa. Akatoka Mombasa kule Ungiriama, akakaa hapa na Wahindi. Wahindi walikuwa wamempa kazi wakati wa ukoloni. Mzee mwenyewe anaitwa Ngara na ndio mwenye Ngara, wale wengine wako Mombasa. Hiyo Ngara ni jina yake, na kwa vile alikuwa mzee mzuri sana, alifanyia Wahindi kazi mzuri mpaka hii Ngara kaitwa jina yake, na ndio hapo tulianza kuita Ngara miaka yote. Sasa wakati sisi tulikuja tulikuta bado inaitwa Ngara juu ya ule mzee, na ule mzee hata ule alikuja kusimama wakati wa ukoloni tukipewa uhuru, alisema anakaa Ngara. Ngara ni ile ile ya ule mzee.
Sarafina Robi, umesikia kwamba jina lenyewe lilikuwa Ngala na jamaa alikuwa anatoka Mombasani, alikuwa anafanyia kazi Wahindi, alafu alikuwa anafanya upishi upishi, akawa maarufu sana kwa sababu jamii ya Wagikuyu walikuwa wanaishi pale, walikuwa wanatamka Ngala kama Ngara.
Ngara.
Kwa hivyo ndo eneo hile likaja likaitwa Ngara.
Ngara. Yanikumbusha mzee Ngala yule anaimba nyimbo za bango.
Naam.
Eh?
Sasa hilo jina pia linahusiana na watu wa Mombasa kule.
Aha. Aha. Sawa sawa.
Mtazamaji, tunaweza tukazuru eneo lako ikiwa labda una jina ambalo ungependa tuangazie hapa kwenye Darubini, basi wasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Bila shaka. Ndo hayo mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunatamatisha Darubini hii leo. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Kuwa na wiki njema.
Tembelea tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co kwa taarifa zaidi. Kwa heri, naitwa Ben Chumba.